Nini?
Nini?
Sasa mbona unasimamisha kiivo?
Nibebe.
Yaani una aibu mtu mzima na kubebaje sasa?
Ah, umesahau ahadi yetu eh? Nibebe.
Ah, au sio?
Ndio.
Hii? Haya kaa.
Gharama ya mzazi si kandazi la uswazi, dhamana ya uhai Mungu kampa mzazi. Unataka kumlipa muze Mungu ni shingapi? Ah, mama yako kabisa utamlipa shingapi? Usigombane naye, usimtukane, usirumbane naye, ukamfanya waze cha thamani cha duniani mama yako, mwenye pepo ya duniani mama yako. Mama ni mama huyo, mama ni mama huyo, hivyo navyomdharau ni mama yako huyo, awe chizi au taira ni mama yako huyo, maradhi ya dunia ni mama yako, usimfanye kalia ni mama yako. Mama ni mama huyo, mama ni mama huyo, awe mrefu mfupi ni mama yako huyo, awe mweupe mweusi ni mama yako huyo, fukara hana maisha ni mama yako, maskini wa kutupwa ni mama yako. Mama ni mama huyo, mama ni mama huyo, jamani mama, mama ni mama huyo, mama ni mama huyo, mama, mama ni mama huyo, mama ni mama, nakupenda mama, mama ni mama huyo, mama ni mama, mama yangu mama, mama ni mama huyo, mama ni mama, yule pale mama, mama ni mama huyo, mama ni mama huyo, mama ni mama, mama ni mama huyo, mama ni mama huyo.
Oya vipi, mbona unafua nguo za mama yako wewe? Oya Bandidu, ni kipi kilichokufanya mpaka leo ukachukua nguo za mama yako na kuanza kufua?
Sasa kuna ubaya gani mtu kufua nguo za bi mkubwa wake?
Mimi ninavyokujua wewe Bandidu ni mtu wa kwenda kusmoke na kurudi nyumbani na kulala. Leo inakuwaje umechukua nguo na kuanza kufua?
Sikiliza mwamba manamba ndugu yangu. Ujue jana mimi nimegafilika sana chuma. Mimi nirudi geto mwanangu, mimi na machuli ya kutosha yani. Mimi nilikuwa nasikia mbwimbo limbwambo, kichwa changu mimi kilikuwa kinalia nyenze ujue, sielewi babude. Narudi hapa maskani sasa, mimi nataka nifupate gomba langu mwanangu, nismoke angalau nitulize kichwa changu mwanangu kikae kwenye mistari sawa. Mimi nafika ndani hapa, nakuta bi mkubwa sikaingia getoni kwangu, kafanya usafi. Kasafisha kila sehemu, alafu sasa kibaya akachukua lile gomba langu kati ya nje kati ya moto. Mimi natafuta nivute nitulize kichwa. Mwanangu natoka nje pale nakuta moto unawaka, afu namuuliza bi mkubwa, vipi? Wewe ndio umefanya usafi chumbani? Eti ndio. Gomba langu la bange umeliona? Aya, mimi nimeona makaratasi nikachoma mwanangu, nimemrukia ghafla ti. Nikamshikilia mwanangu, nikakinda kaponda, katia vichwa, katia ngumi mwanangu, katia teke kakaba. Eh? Mkubwa katoka hapo, tumepelekana kwa mwenyekiti. Kwa pale kwa mwenyekiti mimi ndo naanza kusomewa jarada langu sasa, nasomewa kesi chuma, namwangalia tu mwenyekiti na bi mkubwa. Sasa kilichokuja kuniuzi mwanangu, mimi nusu nimwambia bi mkubwa basi sorry. Nilikuwa ni maganzi tu. Bi mkubwa mimi kanitishia sana. Kila nilichokuwa naongea, oh mimi nilimlea kwa tabu, sijui nilihangaika naye. Yaani nilivyomlea huyu mtoto angejua. Yaani kila anachokiongea nilimlea kwa tabu, si nini. Yaani mwanangu kaka sikia ananitia hasira. Yaani kulea ndo nini sasa? Yaani kulea ndo kazi gani chuma? Mimi nikasema hao yasikia sasa chairman.
Kwa sababu naona bi mkubwa kama kunilea ndo kachukua kama tiketi, yani mimi yani nisifanye kitu chochote, yani sina uhuru, sina amani. Kila anachokisema nilikulea, nilikulea. Sasa mimi nikamwambia chairman, sikie, mimi nataka nimrudishie bi mkubwa vitu vyote alivyonilea. Namlipa. Yani vile vyote alivyonilea tangia anakuwa mpaka sasa hivi. Mimi nitamrudishia ili neno kulea lea nimekulea ili life.
Chuma Bandidu. Iyo mibangi mnayovuta sistimu za kulanduka, kama sio fani yako kwa kweli utaumbuka. Mimi sijawahi kuona hata kusikia, sijawahi mtu kulipa fadhila za mama yake, kulipa malezi. Unaweza kumzaa Chuma. Hizo bango unazovuta ndugu yangu zinakupeleka mbali. Kama vipi, achana nazo, sio lazima. Sawa? Unaambiwa muheshimu mama yako, ni kama Mungu wa pili. Mbona nimewaona wauni wengi na watu wengi wanavuta, sijawahi kusikia hata siku moja eti mtu anakuambia kwamba mama, mimi naweza kukulipa fadhila. Au ndo kijasho kimekushuka? Chemka chemka, kuda deki, una hasira kama vile umemwagiwa maji ya beti.
Kwa hiyo siku hizi wewe umekuwa makio unaanza kuniimbia taarabu uongo.
Ndugu yangu, achana na bi mkubwa ujue. Bi Mdashi kapata tabu sana mwanangu kukulea wewe paka umefikia stage hiyo. Alafu unajua kapitia mangapi paka kakulea. Mimi mwenyewe navuta bange kama wewe unavyozivuta. Sasa mimi nazikoroga na kunywa hadi mbegu, na sijawahi kumdharau mama yangu.
Oh, maana sikiliza manamba mdogo wangu. Wewe kama umekuja hapa na mada zako hizo mwanangu, mimi sikuelewi. Mimi nimekwambia sitaki mtu yote anitishie. Halafu mimi mwamba mwanangu. Mimi chuma. Mimi nondo. Mimi kidali mwamba we. Sasa mtu ananitishiaje afu na mambo madogo madogo ya kulea, kufua, kupika, sijui kubeba nini? Si vitu vya kawaida ambavyo mimi naweza kuvifanya ngali kijana, damu inachemka afu na nguvu. Sasa wewe ukija hapa natakiwa unisupport mimi jambo langu kwa sababu mimi wewe mwanangu. Kwa hiyo unanisupport bi mkubwa wewe una maziwa au nini? Sasa sikia chuma. Wewe kama unataka kunisupport mimi jambo langu niloliandaa nilolifanya hili. Na nishakwambia mimi sitaki kutishiwa. Na unataka kunisupport basi toka nje. La sivyo, kama labda umekuja na msokoto wa bange, twende nyuma pale tukafilimbe, tukunje, tuvute, tupate akili mpya za kufanya jambo lingine, hapo nitakuelewa. Mbali na hapo wewe chekecha.